Mwa Afrika, ambacho ni chombo kinasimamia vita dhidi ya utakatishaji wa fedha haramu, lakini pia kuhakikisha kwamba ugaidi basi haupati fedha kutokana na huo utakatishaji wa fedha. Hili ni jukumu kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein amelisema vizuri sana kwamba panapokuwa na utakatishaji wa fedha, fedha hizi kama tungeweza kuzidhibiti, maana yake ni fedha ambazo zingetumika kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na tusingelazimika hata kwenda kuombaomba huko nje kwa ajili ya wahisani, nchi rafiki kutusaidia tena fedha za maendeleo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo tunafanya. Kwa hiyo katika ukanda wetu huu kuna nchi ambazo nyingine hazijatunga sheria za kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu, lakini pia tuko katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo chombo hiki kazi yake kubwa ni kusaidiana. Kwanza tunakwenda kwenye nchi moja moja na tunafanya tafiti na kuona wamefikia ngazi gani katika kudhibiti mambo haya. Maana sio kutakatisha fedha tu, lakini kuna hata kusafirisha binadamu kiharamu. Sasa mambo haya yote hayafai, yanadidimiza sana maendeleo katika nchi zetu. Kwa hiyo kwa kweli ni fursa, lakini pia kwa Zanzibar unapokuwa na mkutano mkubwa namna hii, washiriki wengi kiasi hiki, manake pia ni fursa, na Wazanzibari nao watapata, wenye mahoteli, wenye vyumba vya kulala. Kwa hiyo ni neema kwetu pia, kwa hiyo ni jambo zuri la kufurahia, lakini kikubwa zaidi tushirikiane Watanzania wote kupiga vita utakatishaji wa fedha haramu, lakini ambazo ndio fedha pia zinaenda kufadhili ugaidi ambao unatusumbua sana. Wananchi wa Zanzibar wanafahamu kila mara tunapopata shida kule baharini, basi na watalii nao hawaji. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, na niahidi tu kwamba kama nilivyosema mle ndani, nitalisimamia kwa uwezo wangu wote, maana ninafanya hivyo kwa dhamana ya taifa zima. Asante.